Msanii wa muziki kutoka nchini Kenya, Otile Brown, ambaye hivi karibuni alikuwa na show yake nchini Ujerumani, yameweka wazi kwamba ameibiwa moja kati ya cheni zake za mkononi, zile bracelet tunaita. Ehe, hii ilikuwa ni bracelet ya madini ya dhahabu, gold fulani heavy, sijui unanielewa, lakini anadai kwamba aliwaona wanavyoipigia chabo bracelet yake, yani kufumba na kufumbua, akaja kugundua kwamba washapita nayo mapema sana. Hatari. Wauni hawataki mchezo bana. Wao unakuja na vitu vinang'aa namna hii, afu wenyewe wanajiona mikono kama imechakaa fulani vya aina kitu chochote cha kung'aa. We unacheza we, wakapita nayo wauni. Ujerumani, sio Bongo, Ujerumani, wala sio Kenya, Ujerumani baba. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, ndio mimi ni binti wa Jerry. Kule Instagram nafahamika kama Sarafina Jerry Official, lakini hapa acha ni kuangazie kile ambacho amekiandika Otile Brown kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yes. Kupitia Insta story yake, kwa maana ya kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameweka kwenye Insta story maneno yanayosomeka hivi: "They stole one of my gold bracelets." Akacheka, alafu akasema "That was smooth AF." Akaweka emoji ya kopa fulani hivi ambalo ni broken heart, yani amevunjika moyo. Anasema "Didn't feel ish, they had a eye on it, lost it in a blink of it." Yani kwamba wameiba moja kati ya cheni zangu za mkononi ambapo ilikuwa ni nzuri kweli kweli hiyo cheni yake. Anasema cheni yake ya mkononi ya dhahabu ambayo ilikuwa ni nzuri sana. So ameweka broken heart kwa sababu ameumia, lakini pia anasema aliona wanavyoiangalia ile cheni, yani baada ya kublink tu akakuta washapita nayo, yani ile blink tu, one time blink and then do washapita nayo. Watu wana tabia mbaya. Anyways, hii si mara ya kwanza kwa Otile Brown kulalamika kuhusiana na kuibiwa vitu vyake pindi anapokuwa nchi za ugenini. Mara ya mwisho kama unakumbuka, alipokuja Tanzania pia alilalamika hivyo hivyo kuwa ameibiwa kompyuta yake mpakato, yani laptops, na alisema zilikuwa mbili laptops aina ya MacBook. Aliibiwa pale uwanja wa ndege Julius International Airport. Unaona, na alilalamika kwamba kupewa ushirikiano na nini, lakini baadaye alikuja akazipata kabla ya kuondoka nchini. Tuliona timu, sijui watu wa kwenye timu yake wakampelekea wakasema wamezipata na nini. Lakini pia tumeposti hii story kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Rick Media. Naona watu wengi wana comment, wanasema, wengine wanasema amekuwa sio mwangalifu na vitu vyake, wengine wanasema ni kiki, wengine kwa nini kila siku anaibiwa yeye. Kwa haraka haraka namuona mtu anaitwa Chid Knowledge anasema huyu naye kila siku anaibiwa yeye tu, anashangaa. Alafu kuna mwingine kamjibu hapa amecheka. Alafu kuna mtu anaitwa Chafu to Shine anasema amezidi kila siku yeye. Kuna mtu anaitwa Official Katotoli anasema mbona kila siku anaibiwa yeye, anacheka. Alafu kuna mtu huyu hapa wa mwanzo kabisa anasema anaitwa Happy Sule 585 anasema yuko KRS ndio maana anaibiwa kila siku, sasa ndo anamaanisha hivyo. Lakini pia kuna mwingine anasema huyu anatafuta kiki huyo, kila siku anaibiwa, amekuwa nani? Akamtagi kabisa Otile Brown. Yeye anaitwa Denny Yudes. Okay. Ndio hivyo, Otile Brown anasema ameibiwa bracelet yake ya gold nchini Ujerumani. So yeah, sitaki niseme drop your comment, ila ikikupendeza just drop your comment kwa sababu mimi sitaki ubaya na Otile bana. Otile kasema kaibiwa, mimi mwenzako tena. Mimi nimekuletea story hapo. Mimi naitwa Sarafina Jerry mwenzako, ndio. Mimi ni Bintu Jerry kule Instagram, Sarafina Jerry Official. And just like that I'm done. Bye.